Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, ukiweza kushuhudia akiweza kufanya hivyo na akienda kulitafuta kombe lingine la tano akiwa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akishika nafasi ya pili. Pia kwenye kombe la FA ukiweza kushuhudia pia akiweza kuchukua mara mbili mfululizo, pia bado yupo kwenye kombe hilo akiweza kulifukuzia, na pia kwenye klabu bingwa barani Afrika aliweza kuondoshwa hatua za awali kabisa na kuweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho ambako huko anasubiri tu tarehe rasmi ya michezo ya hatua ya makundi kuweza kuanza. Sasa unafahamu kwamba NBC Premier League Tanzania iliweza kusimama kwa muda kidogo kuweza kupisha michuano ya Mapinduzi Cup ambapo umeweza kushuhudia Januari 2 ambapo michuano hiyo iliweza kuanza, timu 8 zikiweza kutana, timu 4 kutoka Tanzania bara na timu 4 kutoka visiwani Zanzibar. Mchezo ambao umeweza kuwakutanisha Azam FC ni mchezo wa fainali baada ya bingwa mtetezi kuweza kuondoshwa. Hapa nazungumzia Yanga, na mwisho wa siku dakika 90 za mwamuzi zikiweza kutamatika, wekundu wa Msimbazi kuweza kuondoka na kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2022. Lakini upatikanaji wa goli la wekundu wa Msimbazi ambalo ni bao moja pekee ambalo lilipatikana ilikuwa ni kwa mkwaju wa penalty. Tukio ambalo liliweza kutokea ni baada ya golikipa wa Azam FC kuweza kumchezea Pape Ousmane Sakho na mwamuzi kuweza kuweka kati, akimaanisha kwamba ni mkwaju wa penalty unapaswa kuweza kupigwa kwenye lango la Azam FC. Sasa baadhi ya watu wamekuwa wakiweza kupinga kuhusiana na penalty ambao wameweza kupatiwa wekundu wa Msimbazi, kama vile wanahisi ni penalty ya mchongo, kama kuna jambo ambalo limeweza kutendeka na ndio maana wekundu wa Msimbazi wameweza kupata penalty hiyo. Sasa TFF wameweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na bao hilo ambalo ameweza kupatiwa ama ameweza kulipata mnyama Simba kupitia mkwaju wa penalty uliopigwa na MK14 Meddie Kagere. Anasema kwamba ukitizama picha za marejeo na ukitizama wale ambao waliweza kutizama mpira hususan waliokuwa wanatizama kwenye video, waliweza kushuhudia namna ambavyo golikipa wa Azam FC aliweza kuruka juu na kuweza kutanguliza mguu wake wa kulia ambao uliweza kwenda kumgusa sehemu ya tumbo. Anazungumzia mchezaji wa Simba Pape Ousmane Sakho, kitendo ambacho mwamuzi yoyote duniani lazima kwa kile ambacho alichokifanya ilikuwa inapaswa kuweza kufanya, yani kuwekwa kati, kwa sababu kile kitendo kinahatarisha maisha ya mchezaji mwenzie wanapokuwa uwanjani. Kwa hiyo hili ni goli halali na ni penalty sahihi ambao wameweza kuipata wekundu wa Msimbazi. Tukio lingine ni kuhusiana na ile Enoki Banga kuweza kumrudishia golikipa hapa nazungumzia Manula kwa kutumia kichwa. Aliweza kupokea mpira akaweza kuupiga na kuweza kuupiga kwa kichwa na kumrudishia golikipa Manula. Mwamuzi akasema kwamba inapaswa kuwekwa iweze kuelekezwa kwenye lango la Simba. Pia hiyo Enoki Banga aliweza kustahili kuweza kupewa red card na kuongezewa kadi nyekundu kwa mujibu Wa kile ambacho kinachoonekana kwenye picha za marejeo. Kwa hiyo ukiachana yote kuhusiana na goli la Simba, lile ni goli halali. Wale ambao wanasema sio halali, basi waendelee kubishana. Weka maoni yako wewe, maoni yako ni ipi? Hili ni goli halali ama sio goli halali kutokana na penati ambayo wamepewa Simba?